Baada hapa nimekusogezea nyota mpya Wekundu wa Msimbazi ambaye atakwenda kuongezeka katika kikosi katika upande wa dirisha dogo. Kitu ambacho hujui ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi wamepania kutengeneza kikosi imara bana cha hatari sana ambacho kitakuwa ni tishio sana katika upande wa vilabu mbalimbali, hususan katika upande wa kimataifa na nje ya Afrika, yani hapa Afrika halafu kisha hapa hapa Bongo katika NBC League ambapo inaweza kukutanisha timu kama vile Azam, timu nyingi Yanga, hao wote waweze kuogopa. Pia katika upande wa Al Ahly Mamelodi Sundowns, ili wakija pale Lupaso, yani pale Benjamin Mkapa, waweze kuogopa mapema hata kuingia, waache tu pointi 3 nje halafu kisha waweze kurudi na ndege. Basi inaweza kuwa pia uongozi wa Simba unajaribu kutafuta baadhi ya nyota, na sasa wameweza kupaa hadi Ivory Coast ambapo huko tunakutana na mwamba anayefahamika kama Diavila. Huyu ni Messi Kessie, Diavila Messi Kessie. Bana, huyu mwamba alizaliwa Januari 20 mwaka 2000. Ana umri wa miaka 24. Kumbuka Simba wanahitaji wachezaji wadogo wadogo sana. Raia wa Ivory Coast anacheza kama winga wa kushoto. Bana, Simba wanamhitaji aweze kuweza kuleta huduma katika klabu ya Simba. Mwamba huyu bwana anacheza katika klabu kwa sasa ambao anaitumikia inafahamika kama Innova Sporting Club Association, ambao kwa kifupi huwa ni na umaarufu kwa kujulikana kama ISC Association, ambapo rasmi mkataba wake utaisha Juni 30, 2026, lakini kuna kipengele cha kuweza kuvunjwa ambacho Simba wanakimendea sana kipengele hicho waweze kuhakikisha wanakipata. Basi sasa ipo kama ifuatavyo. Ajenti wake anafahamika kama ARC Football Management waliweza kutafutwa na kuweza kuwasiliana naye kupitia ma scout wa Simba kuweza kuhakikisha kuona namna gani itavyokuwa, na hivyo wakaweza kuona kwamba uwezekano upo. Kikubwa ni kufika lile dau la kuweza kuvunja mkataba. Hii sio kwa mara ya kwanza kama nilivyokujuza Simba kumuinda huyu mwamba. Alihusishwa katika misimu kadhaa iliyopita, msimu wa mwaka 2021 hata huu ulioisha 23-24 pia alihusishwa na Wekundu wa Msimbazi. Kapita katika vilabu mbalimbali, kapita katika klabu ya Granada, halafu kapita katika CD Anta Vega, kapita Granada. Hii ni Granada ya under 19. Hii ni Granada ya under 19, sio ile ya wakubwa. Lakini baadaye akaweza kwenda Panselavia. Baadaye 2022 alikaa bila klabu. Ambapo hapo Simba alikuwa anamhitaji lakini walishindwa kufika dau. Lakini baadaye Januari 12, 2023 akaweza kusajiliwa na klabu hii ya ISCA ambao waliona ni vyema waweze kumchukua kwa sababu walikuwa na pesa za kutosha. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kwa wao kuweza kumweka kibindoni, kuweza kumsajili mchezaji huyo. Messi Diavila ni miongoni mwa nyota ambao katika upande wa soka amekuwa akifanya vizuri na rekodi zake ni nzuri sana. Hususan katika upande wa kuweza kuhakikisha anafunga mabao, anatengeneza vitu vingi sana katika upande wa safu nzima ya winga ambapo anatumika hapo. Kwa hivyo mambo yakiwa vizuri, tutamuona dirisha dogo akiweza kusajiliwa na Wekundu Msimbazi ambao kwa sasa kama nilivyokujuza wanahitaji kuweza kutengeneza kikosi ambacho ni hatari sana, kikosi ambacho kitakuwa ni tishio katika bara hili la Afrika, katika upande wa Afrika Mashariki, hatari sana kinoma noma. Basi nitazidi kupatia updates juu ya kipi kinachoendelea hususan katika upande wa nyota ambao wanazidi kusajiliwa. Updates nyingi nitakujuza. Hii ni Sopo TV, endelea kuwa na mimi, updates nitakupatia za kimichezo.